Bwana Yesu asifiwe mchana wa leo. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Majina ni Jane Kanini Muthenya na wasalimu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Karibu tena kwa studio hizi zetu ambao tunaongea mapenzi ya Mungu na tunaimarisha wito na wokovu ili tuweze kufikia kuona uzima wa milele. Kabla sijaenda kuongelelea ujumbe wa leo, nataka tuombe Yesu awe pamoja nasi na upako wa Roho Mtakatifu uwe hapa ili akaweze kutusaidia kuelewa neno lake, na pasipo yeye hatuwezi chochote. Na tuombe. Mungu Baba, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliyesulubishwa msalabani, akafa siku ya tatu, akafufuka kutoka kwa wafu, yeye ndiye Bwana aliyetuokoa. Sante Yesu kwa siku ya leo, tunakukaribisha mahali hapa, uwe pamoja nasi, utushindanie, utuonekanie. Napoenda kuongea neno lako, Roho wa Yesu kawe mahali hapa. Na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Uwe pamoja nami, unisaidie. Saidia atakayeenda kutazama video hii, imsaidie na elewe naongelelea nini. Asante Bwana, asante Yesu. Kamata kila ufalme wote wa giza, kila maroho zote za upinzani na kila roho zote za utawala wa giza, na sitishe chini ya mamlaka ya Yesu. Hakuna kitu kitapinga ujumbe huu, na uachilia katika anga. Napoenda kuionena neno lako Bwana, naiombea breakthrough, naiombea kibali, naiombea kunena na mtu na akabandirike for your honor and glory. Sante Yesu kwa sababu umetenda, na ni kwa Yesu aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen. Siku ya leo tunaenda kuongea kuhusu nini umaliza upako. Nini umaliza upako? Wakati nilikuwa naelezewa na Roho Mtakatifu wa Mungu nini umaliza upako, ilikuwa message. Na nikanjua na nikapewa points 5. Wewe ambaye unataka kukaa chini ya mafuta ya Roho Mtakatifu wa Mungu, nataka uelewe hivi, uwe wewe ni mtu mmoja, ni wawili, ni watatu. Hapa ndipo tu unaweza kujua tu ukweli. Nitakusomea hizo points sikusaidie ili uweze kuimarisha upako. Hii ni ya wale watu, ujumbe huu ni wa wale watu wanataka kwenda mbali na Mungu, na hiyo misingi ndio niko nayo ya kufundisha watu Mungu. Maybe siongengi baraka kwako, maybe sikusomeangi baraka za faraja, yani maneno ya faraja. Nimeitiwa kufunza watu Mungu na mtanisamea kwa hiyo. Maana misingi watu wamewekwa ya baraka, ya uponyaji, ya vitu nyingi nyingi za dunia, lakini watu hawajafunzwa Mungu, misingi ya Mungu. Wewe ambaye unataka kuwa mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unataka kuwa ndugu amesimama, wewe ambaye unataka kuwa mama kwa nyumba yako, mama ameokoka, mama uliye na Mungu, wewe ambaye unataka kukaa na Mungu, ni wakati wako ushike haya maandiko, ni wakati wako ushike hizi points zikakusaidie. Maana pasipo hizi points hautaimarisha upako wako, hautaimarisha wokovu wako. Maana usipoimarisha wokovu wako, utasema umeokoka, lakini mwisho uende kuzimu. Utasema umeokoka na baada ya maisha haya ujikute kile uliongelelea hakuna. Kwa hivyo siku ya leo, mtazamaji na msikilizaji, unapoenda kusikia hapa points yenye nilipewa na Roho wa Mungu, sikwambii hivyo ili uwe attention kwangu ati Roho wa Mungu. Ninakuambia kwa sababu ni yeye aliniambia kuhusu upako, nini umaliza upako. Na kwa sababu ni points nilifunzwa, hata wewe nimekuja hapa nikufunze, kwa sababu kila mbegu inapandwa, inakaa chini ya mchanga na itamea.
Itamea. Na ukishika hizi vitu utaenda kufurahia, utaenda kukaa throughout na Mungu, utaenda kushinda ukiwa na uwepo wa Mungu ndani yako, utaenda kuita Mungu na atakuja, utaenda kuombea watoto wako na watapona, utaenda kushauri mtu wa Mungu na asaidike. Ukishika hizi points ziko hapa, zenye niko nazo ni 5 na kuna nyingi sana, lakini this is the main point. Ya kwanza ya kile umaliza upako ndani ya watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu ni kujichanganya. Kujichanganya ni nini? Ni kuwa na unaweza kuishi maisha ya kujichanganya ni nini? Kujichanganya ni kukaa tu hivi. Ukisikia huyu akiongea hivi uko ndani. Ukisikia huyu akiongea hivi uko ndani. Ukisikia huyu ako na laini hii unaingiana na hiyo laini. Enyi watumishi wa Mungu na wale mnataka kuwa watumishi wa Mungu, na enyi mnataka Mungu nyinyi, wito wangu sio wako. Nikwambie ukweli, we maybe unaombeanga watu ukiwatupia maji na wanakombolewa. Sifai kuja na kuiga hiyo yako nichukue unless ni mimi ni wewe umenizaa. Acha niwaelezee kwanza. Sifai kuja kutap kile unafanyanga unaona Mungu. Nafaa kuwa na laini ile yangu na Mungu. Na watu wengi wanachanganyikiwa wakati wanaiga watu. Unajichanganya, unasema hii yangu, Mungu, mimi kwangu Mungu ninamsikizanga, ananiambia vile nitafanya. Na wewe maybe ukiomba unachukua Biblia. Maybe ni mimi sikukuzaa kiroho, lakini naamini mwana yeyote niliyezaa kiroho ni lazima awe na hii misingi niko nayo. Maana kile namfunza ni kile najua, ni kile nimepitia, ni kile nimefunzwa na Roho wa Mungu. So kujichanganya ni kuishi maisha ambayo ni ya mtu mwingine. Ni kuishi maisha ambayo ni ya mtu mwingine. Ninaona ule anafanya hivi, ninaingiana na yeye. Ninaona ule ananyoa kipara, ninaenda na nyoa kipara kama mtumishi wa Mungu. Ninaona yule anaweka marasta, naenda naweka kama yeye. Hiyo ni kujichanganya. Kila mtu asimame kwa wito ule wake. Hiyo ndio inaweza kutoa upako ndani ya mtu wa Mungu. Maana hujakuwa kile Mungu alikuambia. Kile kingine umaliza upako ni kutotii mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Inaweza kufanana lakini haifanani. Mwongozo ni nini? Roho wa Mungu amekuambia uwe unaomba asubuhi saa 1. Akikuambia uwe unaomba asubuhi, hiyo ni mwongozo alikupea. Roho wa Mungu anaweza kukuambia leo nataka kuwa na wewe siku yote nzima. Nikidisobey, kuna sababu yake kuniambia niingiange saa 1 kwake niombe. Saa hiyo nikienda saa 1 ng'aniwe hapo nianze kuomba. Kuna vitu zile ataachilia ndani yangu na nitakuwa mtiifu kwake. Kwa kufanya nini? Vile ameniambia niwe ninafanya. Tumeelewana hapo? Kutotii mwongozo wa Roho Mtakatifu wa Mungu. Anakuambia leo enda uhubiri kama vile ameniamurisha. Na ninasema naenda town. Hiyo ni disobedient. Nikikuja nakuta sina Mungu, wakati huo ameongea ndio ako na wewe. Kwa hivyo kutotii mwongozo wa Roho wa Bwana kunaweza kufanya upako wako utoke. Namba 3 ni kuishi maisha ya dhambi. Umeokoka, umeitwa na Mungu, unaishi tu maisha ya dhambi, unasengenya, unaishi careless life, carelessness life ambayo impendezi Mungu. Unaweza kuongea chochote, unaweza kuishi kama mwanadamu ambaye hajui Mungu, unaweza yani kuishi tu parara, yani umejiachilia Lakini wakati wa kutumika najitakasa kwa damu ya Yesu na moto wa Roho Mtakatifu wa Mungu, nisamee dhambi na makosa, kwa sababu tumeokoka kwa neema. Unaendelea tu, unakataa kukaa maisha matakatifu, unakaa maisha ya dhambi. The more unakaa maisha ya dhambi, the more upako unaenda, maana Mungu wetu ni mtakatifu na ndani yake hamna dhambi. Number 4, kutokuwa na wakati na Mungu. Unaweza kuwa hujaambiwa uombe na Roho Mtakatifu wa Mungu, lakini una create wakati wako. Unasoma neno la Mungu, unamwabudu, unamuita wastahili Bwana, unamuinua, unamwambia Bwana niko hapa. Hii si ile uliniambia nikuwe na wewe. Hii nimekuja tu babangu, nikuabudu, nikuambie asante. Unioshe tu, mimi ni mwanadamu. Unanyenyekea mahali pale, unalilia Mungu, unamwambia Bwana sifai. He, unakaa hapo unaoshwa, unaoshwa, unaoshwa ukililia Mungu, si juu ya shida zako. Sijasema ukalie Mungu juu ya shida. Unamlilia tu, umwambia Bwana, kama si wewe leo ningekuwa nini? Kama si wewe leo ningekuwa wapi? Nani angeniokoa nikiwa takataka? Nani angenihesabia haki? Nani angenikubali? Nani unamwambia maneno ukiwa mahali pale? Hiyo ni kuwa na wakati na Mungu. Unasoma maandiko, unatafakari, unakaa tu hapo tu, unataka kukaa katika uwepo wa Mungu. Saa hiyo huendi kumuitisha pesa. Saa hiyo huendi kumuitisha chakula. Saa hiyo huendi kumwambia unaumwa. Hata kama unaumwa unachukua hizo unaweka kando, unakuja kwanza na zile amekutendea. Kuwa na wakati na Mungu. Hiyo kutokuwa na wakati na Mungu. Kutokuwa na wakati na Mungu. Na badala ya kutokuwa na wakati na Mungu, kuwa na wakati na Mungu ili upako uendelee kuwa. Na kile ufanya tu ni hivyo, kutokuwa na wakati na Mungu. So wakati umekataa kuwa na wakati na Mungu, umetoka, umeanza kwa shughuli zako, umekaa na huko, inaleta upako kuenda. Lakini wakati umekuwa na wakati na Mungu, I think hapa nimeelezea vitu mbili tofauti. Nimesema unafaa kuwa na wakati na Mungu. Nimekuelezea kuwa na wakati na Mungu ni nini, na kutokuwa na wakati na Mungu ni nini. Maana nia yangu ni ujue kile cha maana ni nini. Kutokuwa na wakati na Mungu ni wakati umetoka, umefanya vitu zako zote, lakini ukitaka sasa, wakati ule unataka, we ni mtumishi wa Mungu, unakimbia haraka haraka, sasa unataka kutumika, unajitakaza, unaitisha neema, upako utaenda. Lakini ukikaa katika miguu saa yote unalia Mungu, unamkumbusha. Hiyo naongea pointi ya kutokuwa na wakati na Mungu. Ya kwanza nimekuelezea ili upako uwe mwingi ni nini. Nimeingisanisha hizo pointi kwa sababu maybe Mungu ametaka ushike hiyo ya kuwa na wakati na Mungu. Kwa hivyo usipokuwa na wakati na Mungu, upako utaenda. Maana kuwa na wakati na Mungu ni kurecharge. Ni kama ile simu yako uko nayo, unaona betri imejaa, iko full. Network iko vizuri. Unaweza kuongea, umeweka credit. Unaweza kuongea, betri iko sawa. But wakati inaenda ikiisha, unaiweka ina recharge. Watumishi wa Mungu ama watu wa Mungu, tunafaa kuwa tuna recharge. Tuna recharge ourselves kwa kujipeleka kwa Mungu. Tusikae kando na Mungu, hii upako isiende, isipungue, maana ni majukumu mengi ambao tunahitaji kwa Mungu. Tunatarajiwa na watu wengi. Kwa hivyo kutokuwa na wakati na Mungu inaweza kukuondoa, kufunguza upako wa Mungu ndani yako. Kutojielewa. Ya tano ni kutojielewa. Kutojielewa we ni nani? Unless ujielewe, Mungu hawezi kukutumia. Kutojielewa tu uko hapo, aki unajiuliza maswali, ni Mungu ananitumianga ama ni nini? Usipojielewa, Mungu atakutumia. Hiyo inaondoanga upako, juu utaishi maisha ya kutojielewa. Na Mungu atumiangi watu ambao hawajielewi. Ijua ni mtumishi wa Mungu ama ni mtu wa Mungu ambao unataka kwenda mbali, jielewe. Sema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi nimeamua kuwa 1 2 3. Unaweka goals zako, unaweka standard zako ndani ya wokovu. Si ati uko hapa, uko pale, uko hapa na pale. Kule kuna watu wa dunia uko ndani. Enda kwa watu wa dunia wahubirie Yesu. Usiende kujichanganya na wao. Kaa hapo tu wasikize, lakini waambie kusema ukweli, hapa kuna njia nataka kuwaambia. Usiingiane na wao, uongope kujielewa ama kujielezea. So hizo vitu umaliza upako. Kujichanganya, number 1. Kutotii mwongozo, number 2. Kuishi maisha ya dhambi, number 3. Number 4, kutokuwa na wakati na Mungu. Number 5 ni kutojielewa. Usiunderline hivyo ili usingatie. Kutojielewa, jielewe. Kujichanganya, usijichanganye na watu. Kuishi maisha ya dhambi, kataa dhambi. Kutokuwa na wakati na Mungu, kuwa na wakati na Mungu, upako uwe mwingi. Jielewe ndugu dada. Ujue wewe ufalme wako ni gani. Na ukiwa katika huo ufalme, akirisha huo ufalme. Na upako wa Mungu utazidi kuwa ndani yako. Ukiwa na wakati na Mungu utasoma Biblia, utapewa maandiko. Wakati wako na Mungu ni wakati wa maombi. Wakati wako na Mungu ni wa kuomba. Wakati wako na Mungu ni wa kumwimbia. Wakati wako na Mungu ni wa kutafakari Mungu na neno lake. Kwa hivyo leo nimekuletea hiyo. Wewe ambao unataka kuwa mtumishi wa Mungu, wewe ambao unataka kwenda mbinguni. Mimi nahubiria watu wanataka kwenda mbinguni. Na wale hamjafikia kutaka hivyo. Kujielewa ni kitu cha maana sana katika wokovu. Salvation ni holiness, ni utakatifu. Hakuna kitu kingine. Hakuna kitu kingine. Na kwa sababu ya hiyo, kuna neno la Mungu hapa. Iko Matthew 6, ndio hii 6, mstari wa 24. Usikize 24 inasema, Matthew 6:24 inasema, hakuna mtu awezaye kutumikia mabwana wawili, kwa maana atamchukia huyu na kumpenda huyu, ama atashikamana na huyu na kumdharau huyu. Hamwezi kutumikia Mungu na mali. Mali inasimamia vitu tu ambazo ziko kinyume na Mungu, si mali tu. Biblia huongea mithali, ni Proverbs tu hii. Ni methali tu inaongeangwa. Ukisema mali utaanza kusema pesa nini nini. Mali ni mtu tajiri rohoni mwake amejaa vitu za dunia. Hiyo ndio mali, ikiwa uelewi. Huwezi kutumikia Mungu na mali. Utajiuliza, na tunasema pesa situmikie, tutoe pesa situmikie Mungu, ama pea mali yako tumikie Mungu. Ni mali gani? Ni tajiri wa rohoni. Tajiri wa rohoni ambao ameridhishwa, yani yeye ni tajiri, ameridhika tu na mambo ya dunia. Huwezi tumikia Mungu na mambo ya dunia, ndio hii inaitwa hivyo. Kwa hivyo lazima tuwe na msimamo ndani ya Yesu. Tuwe na msimamo wa Mungu. Tuwe na msimamo ndani ya wokovu. Na wewe ambao unasumbukia maisha, sikia. Kwa sababu hiyo nawaambia ni 25. Msisumbukie maisha yenu, mule nini au mnywe nini, wala miili yenu mfae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula na mwili zaidi ya mavazi? Ni maswali. 26. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ni nyinyi je, si bora kupita hao? Ni Yesu tu alikuwa anasema, anaambia watu. So wewe ambao unasumbukia mambo ya dunia, nitakula nini? Hiyo ndio kujaza roho yako, unakuta uko na ulimwengu umeridhika mali. Yaani wewe ni umejaa tu. So Sumbukia ufalme wa mbinguni, sumbukia vile roho yako itapendeza Mungu. Na upako huu au kusemekana ni wanani na nani, utakuta uko juu yako. Na wewe ambao hujaokoka, sema: Bwana Yesu, mwana wa Mungu, nisamehe dhambi zangu na makosa yangu. Futa jina langu katika kitabu cha mauti, andika jina langu katika kitabu cha uzima wa milele. E Yesu, naamini ya kwamba ulisulubiwa msalabani, ukafa, na siku ya tatu ukafufuka kutoka kwa wafu. Na wewe ndiye Bwana na kupokea siku ya leo. Uniokoe, jaza na Roho wako na uniongoze. Shetani na kazi zako sistaki, na ni kwa Yesu nimeokoka na kuamini. Amen and amen. Sasa wewe ambao umekiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, umeokoka, usitende dhambi. Tafuta kanisa ambayo wanahubiri ukweli, wanahubiri neno la Mungu, wanakemea dhambi, ili ufunzwe neno la Mungu na kukaa katika wokovu na utakatifu. Tafuta kanisa iliyo na Roho wa Mungu ambayo inakemea dhambi, ninasoma neno la Bwana. Kwa hivyo mbarikiwe, mwinuliwe na Mungu wa mbinguni awasaidie. Wacha niombee ambao wameokoka. Mungu Baba, katika jina la Yesu, na wakabidhi hao ambao wameokoka mikononi mwako. Bwana wa neema na kupea uwaongoze. Asante kwa sababu ya wokovu, waongoze katika njia zako, waonyeshe njia Bwana, maana ni wanao. Asante Yesu, asante Bwana. Ombea watumishi wako ambao wanajirekebisha kupitia hii ujumbe, ukawasaidie kujielewa, ukawasaidie kuwa na wakati na wewe, ukawasaidie kutojichanganya, ukawasaidie Bwana hata kukutii, for your honor and glory. Sante Bwana wa mbinguni, maana umetenda, na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana nimeomba na kuamini. Amen, amen. Watu wa Mungu mbarikiwe, watu wa Mungu mwinuliwe, mnapojengeka imani ndani ya misingi ya Kristo. Tuonane video ile ingine, waambie mapenzi ya Mungu. Shalom, shalom, God bless you. Nawapenda sana. Share, share, pea comment yako hapo na unisaidie kuhubiri injili hii kwa kushare video hii, maana ukiishare umeshare neno la Mungu pamoja nami na baraka zitakuwa sehemu yako. Thank you so much. God bless you. I love you so much. Bye. Shalom.